So ladies and gentlemen, nataka musikize ino story ya huyu mdada na familia yake alivyomponza kwa sababu ya mzungu. Mzungu ambaye amevunja familia nchini Kenya ni mzungu aliyevunja familia ya Kiafrika. Kama tunavyojua, wazungu sana sana huwa wakija zao pwani, sehemu za Kenya, huwa wanafagiliwa sana. Madada zetu wengi sana wanapenda kuwa nao aidha kwa mapenzi ama kufanya nao kazi, ili mradi afanye nini, wapate maokoto yao. So mwanadada wetu bana alipokuwa zake Coast alibahatika kupata mzungu sehemu za Mtwapa, na mzungu alikuwa ametoka nchi ya Italy. Hivyo basi akampenda na kufunga ndoa na yeye, kumwonyesha wazi ya kwamba wewe ndio utakuwa wangu. Na kwa sababu mzungu target yake ilikuwa ni kuishi Kenya kwa muda mrefu, kiukweli alimchukua akampeleka zake Italy huyu mtoto wa kike ambaye ni msichana ambaye ni Mkenya, na wakaenda kaa kule kwa muda mchache kiasi, alafu wakarudi tena zao Mtwapa. Aliporudi zao Mtwapa, mzungu aliamua sasa asettle ndani ya Mtwapa ili aendelee kufanya biashara zake, ili aendelee kufanya kazi zake, ili apate maokoto pale pale Mtwapa. Na hivyo basi akaamua kutengeneza bonga moja la hoteli pale Mtwapa. Wale watu ambao wanatoka side za Mtwapa wataelewa, it's from Kilifi County from Mtwapa. Akatengeneza bonga moja la hoteli pale Mtwapa, na vile vile ile familia ya yule mwanamke ambaye alikuwa ameolewa Mkenya, huyu mzungu alikuwa akisupport, of which pale kwa ile familia kulikuwa kuna mtoto wa kike pia msichana ambaye ni mdogo wa mke wa huyu mzungu, of which huyu mzungu alimchukua akampeleka shule yule msichana ili akuwe na educational nzuri, aje ashikilie ile hoteli kama manager pale. Kiukweli msichana naye pia alikuwa mzuri class, akasoma mpaka form 4. Mzungu ndo alimfundisha high school, na mzungu bado still vile vile ndo alimfundisha mpaka akamaliza university ambayo alikuwa anasomea stories za tourism. Na kiukweli alipomaliza tu immediately after graduation, mzungu aliweka amri na kusema kwamba yule msichana ambaye ni dadake mke wake ndo ata take over pale hotelini ili awe kama meneja mpya. Na kiukweli huyu mdada ambaye alikuwa ndio mke wa huyu mzungu na huyu msichana ambaye ni dadake huyu mzungu walikuwa wamepishana kama 5 to 7 years, of which alikuwa ni msichana kama mdogo, lakini kwa sababu dada yake hakusoma mpaka chuo kikuu, alikuwa kama housewife tuseme, alikuwa anatule mzungu huku na huku, lakini alikuwa ha add any value kwa huyu mzungu. Na mzungu kiukweli alikuwa yajaribu juu chini ili aweze kupata mtoto na huyu msichana wa Kikenya, lakini hakuwa ibahatika kupata mtoto na yeye. Sasa ikabidi mzungu akaanza kumnyemelea huyu dada yake ambaye amemfundisha shule, ambaye ndio manager pale hotelini. Kiukweli dada alikuwa ako na zile pingamizi ile ya kwamba hataki kutembea na mzungu kwa sababu ya juazi kabisa, mzungu amelala na dada yangu na mzungu amenisaidia kweli, amenifundisha na bako mpaka sahihi na kula hii mshahara ama niko kwenye hichi cheo kwa sababu yake, lakini masuala ya kwamba yataka kulala na mimi, kufanya mapenzi na mimi, hapo ni ngumu kwangu. So msichana alijaribu kumwelezea yule mzungu ya kwamba traditional yetu hairuhusu, it's like a curse, itakuwa kama kwetu itakuwa hairuhusiwi, yani utatupa laana. Akawa yajaribu kumwelezea yule mzungu, lakini mzungu alimuinsist ya kumwambia kwamba mimi nakutaka wewe, na kama hunitaki uniambie, ili basi mimi niachane na familia yenu, niachane na dadako, niachane na wewe, wewe pia utoke hapa. So mzungu alifanya kama yamtishia msichana. Kiukweli msichana alimpa muda mzungu na kumwambia kwamba nipe muda nifikirie, na mzungu akamtishia vile vile msichana na kumwambia sasa kwamba nikisikia hili jambo umelisema mahali kokote kule, basi itakuwa mimi na wewe, itakuwa mimi na wewe, stori zetu zimeisha hivyo, na kile ambacho nitakifanya usiwahi nilaumu kwa maisha yako. So msichana kiukweli alijikaza na kuvumilia, na mtu mmoja peke yake alimuelezea shangazi yake, of which huyu shangazi yake alikuwa yuko karibu sana na huyu mzungu, na baada ya kumwelezea shangazi yake alimwambia usiwahi ongelesha mtu mwingine, kwa sababu huyu mzungu ni mafia na akona ukaribiano sana na watu ambao ni viongozi wa serikali. Hata ukampeleka wapi, baada ya kwamba amekufanyia kitu kibaya, hakuna kitu ambacho mtamfanyia, na mwisho wa siku nyinyi ndio mtakuwa malosers. Sasa mwanadada wetu alipoambiwa hivyo, kiukweli alikuwa hana other means, na aliona akimkatalia huyu mzungu ile kazi ataikosa na dadake ataachwa, na hivyo basi watakuwa hawapati support yoyote kutoka kwa huyu mzungu. Ikambidi mwanadada aende akubali kuvuliwa chupi na kufanya ngono mapenzi na huyu mwanaume ambaye ametoka Italy. So ile mara ya kwanza ilikuwa kama kujaribu, ikafikia time sasa imekuwa kama kawaida sasa, imekuwa kama hawaitani ile ya live ya kwamba ni wapenzi, lakini akiitwa akiambiwa visit me ama tutaonana mahali fulani, alikuwa yajuazi kabisa mi naendea mijeledi ama sahihi mimi naenda kulala na mme ambaye ni mme wa dada yangu. So ilikuwa ni siri baina yao wawili, toka hataki, toka yaiona siri, toka yaiona ni kitu ambayo Haifai, mpaka akaja akazoea, akaona sasa it's just a normal thing mimi kulala na yeye. So ikaendelea tu hivyo, maisha ikaendelea hivyo mpaka ikafika some few months sasa, hata mwaka hujaisha, huyu mzungu akaanza kumdharau huyu ambaye ni mke wake, ambaye ni dadake ndio yatembea naye, akaanza kumdharau yule mke wake. Na hiyo ililetwa baada ya kwamba huyu mtoto wa kike ambaye dada yake ndo ameolewa na huyu mzungu amepata ujauzito wa huyu jamaa ambaye ni wa kizungu. Yani huyu Mtaliano amempa ujauzito dadake mke wake, yani mke wake basi dada yake ana ujauzito wa huyu Mtaliano. Ndio pale huyu mwanamume wa Kitaliano akamwambia huyu mke ama akamwambia huyu dadake huyu mke wake ya kwamba itatubidi twende zetu Italy, ama itabidi mimi nikuchukue hapa niende na wewe Italy, nitamwambia dada yako ya kwamba nataka kukutransfer nikuongeze cheo ili uende ukafanye kazi kwenye branch ya hoteli nyingine ambayo iko zako Italy, lakini ukienda kule itabidi uende ukakae kule mpaka uhakikishe umejifungua, na tutajaribu kutafuta njia means za kumwonyesha dadako ya kwamba wewe umezaa na mzungu mwingine ndani ya Italy. Kikweli msichana alipata hardship na ikawa inamuumiza hiyo kitu, lakini kwa sababu alitajua ya kwamba she is going to Italy na atajifungulia kule na dadake hatajua ya kwamba yeye amezaa na huyu jamaa, hiyo ni kitu ambayo ilimpa kama morali hivi, kwa sababu dadake alikuwa hajajaliwa na mtoto, na mzungu kiukweli alikuwa anatamani kabisa awe na mtoto, kwa sababu ile pressure ambayo alikuwa anapewa kwao kule, alikuwa anaambiwa kwamba kama umeamua kuoa Mwafrika basi make sure ya kwamba huyo Mwafrika umemzalisha ili watoto wako waje wafaidi zile mali zako, hata endapo utakuwa hauko Kenya ama endapo utakuwa umerudi zako Italy, utakuwa umeacha mbegu yako Kenya ambayo unajua wazi kabisa wanashughulikia ile mali yako. Kiukweli mzungu alipokuwa ameona kabisa amekosa kwa huyu mke, target yake ilikuwa ni kumfata dada yake huyu mke ili asipoteze kote kote, na akajaliwa na mtoto. So dharau zilianza sasa, huyu mzungu akaanza kumdharau huyu ambaye ni mke wake. Alipoanza zile dharau zikawa zinaendelea, of which huyu dada yake sasa akawa kila wakati yaja kwa hotel, akija akimwongelesha huyu ambaye ni manager ambaye ni dada yake, kumuongelesha kumwambia kwamba huyu shemegi yako kufikia sasa mimi simuelewi. Shemegi yako amejaa madharau, shemegi yako hata pesa kunitumia ya kutumia nyumbani hayachi tena kama kawaida. Shemegi yako we are not going out, hatuendi nje tena pamoja kama kawaida because we are used kutoka nje huku na huku. Shemegi yako mpaka kusupport family sasa simuoni kusupport anything, na I don't understand whatever is going on. Dadake ndo pale huyu dadake mdogo alimshtua na kumwambia kwamba mi sijamuona na matatizo yoyote, kwa sababu mpaka sasa ninavyokuambia process yangu sasa mimi naanza ya kutafuta passport, kwa sababu ameniambia very soon atanipandisha cheo anipeleke zangu Italy. Kwa sababu gani? Kuna branch ya hoteli kule, niende nikafanye kazi kule. So huyu alishtuka sana dada watu kushangalia kwamba how come anakuplan hivyo vitu vyote na mimi hajaniambia, wakati mimi nalala naye kila siku kwa nyumba. Yeye kila akitoka ananiambia anaenda kwa mafriends zake, mimi sijui anaenda wapi. Kikweli dada hakujua whatever is going on, na yeye hakutambua kabisa kwamba huyu dada yake ndio kidudu mtu ama huyu dada yake ndio yalala na mme wake halali mpaka saa hii tunavyoongea ako na ujauzito. Wakati huo hakujua kabisa kitu kama hicho kinaendelea. Kikweli hiyo kitu ilimuumiza kwa sababu alikuwa yasikia uchungu, kwa nini mme wake ambaye ni Mtaliano hamshirikishi vitu vyake isipokuwa yamshirikisha yule dada yake. Kikweli ilifika wakati after a few weeks huyu msichana ambaye ni wa kike ambaye ni ndio dadake huyu mke wa huyu mzungu, passport yake ilitoka, na hivyo basi mzungu akaamua kumchukua, wakaambatana wote pamoja na kumwaga huyu dada yake kwamba round time hii hatutaweza kusafiri na wewe kwa sababu mipango si mizuri, na mimi naenda kule for just a month, niende nikamweke dadako kule kwa hoteli, ende akafanya kazi, nijue link imekuwa vizuri, atu coordinate ili awe ana content kutuletea wazungu, yani kutuletea wageni tourists kutoka Italy, awe ana coordinate kuwaleta hapa ili biashara yetu izidi kupanuka hino ya hotel. Kikweli naye bibi yake naye pia ambaye ndio kama dada mkubwa wa huyu dada yake mdogo, ilibidi akubali na akasikia raha ile kama okay, sasa at last time ameniambia na kama ameniomba kama ruhusa ili mwachilie dadangu aende. Kitu ambacho hakuwa yajua ni kwamba yule mzungu ataenda na hatarudi, mpaka akirudi atarudi akiwa na mtoto mchanga, of which yule mtoto mchanga naye pia ambaye alikuja baada ya mwaka ilikuwa ni mtoto wake, lakini yeye yaishi akijua mtoto ni wa mzungu mwingine kule Italy, kumbe mtoto ni wa nani? Mtoto ni wa mme wake ambaye amezaa na dada yake. Subhanallah.
Sasa kitu ambacho kilimfanya mpaka akaja akagundua ni baada ya kwamba huyu shangazi ya watu ambaye alikuwa ameambiwa zile story, baada ya kwamba huyu mama ama huyu mwanamke ambaye ndo bibi bwanake ameenda zake Italy na amemaliza almost a year hajarudi, huyu shangazi akamfuata na kwenda kumwelezea the whole story, the whole information na kumwambia iko hivi na hivi na hivi na hivi. Na kikweli mzungu alipokuja, huyu mwanadada ambaye huyu ndo alikuwa kama bibi, ilibidi ajifanye hajui kitu gani kinaendelea, ili na yeye pia ajipreserve ili apate zile faida ambazo alikuwa anazipata awali. Lakini target yake ilikuwa wazi, aje aungane na dada yake ambaye amezaa na yule mzungu, watafute njia ya kumwangamiza huyu mzungu ili wapate zile mali wajifaidishe, kwa sababu huyu mzungu ameonekana kama ameleta curse ama ameleta laana kwenye ile familia yao. Lakini huyu mama ama huyu mke ambaye ndio mke halisi sasa, alipomfuata dadake ambaye amezalishwa na yule mzungu kumwelezea the whole story ya kwamba mimi najua the story iko hivi na hivi na hivi, na sasa bana tufanye hivi, na akawa yampa kama siri, yamwambia mimi naona huyu mzungu tumwekee hata kama ni sumu ili aage, ili hizi mali tuzimiliki, kwa sababu vile ambavyo ametufanyia kitu kibaya, na dadangu najua sio kupenda kwako, lakini ulishurutishwa kwa sababu ya ile maisha yetu ambayo yako. Dada wa watu ama yule msichana ambaye amezaa na yule mzungu alikataa, akamwambia "Kwa hilo mimi dadangu sitafanya, na mimi sitakuruhusu wewe umuue huyu mzungu. Alichokifanya amekifanya tayari, hatuna budi isipokuwa wewe uamue sahihi, uache alee mtoto wake ama uniachie mimi nile naye." Dada akamgeuka dada yake mkubwa, ikawa ni majonzi, ikawa ni kitu ambacho kimeshangaza ile family, na wakajaribu kuiweka siri ili watu wengine nje ya family wasiweze kusikia kitu ambacho kinapitia ama kitu ambacho kinaendelea kwenye ile familia. Kiukweli it's a long story, it's a long story, but nimekuchukulia tu that short one ambayo unaweza uka imagine ukaona ile picha nzima ambayo iko na ujue zile roho ambazo ziko na wao ndugu zetu kutoka zile nchi za Europe ama zile nchi za ughaibuni. Kiukweli I don't want to sitaki kusema mwenye makosa ni mzungu ama mwenye makosa ni mke ambaye alikuwa hampi mtoto huyu mzungu ama mwenye makosa ni yule mdada aliyefundishwa mwisho wa siku akakosa niseme ni heshima ama niseme ni shukran ambayo ilibidi mpaka atembee na bwanake dada yake mpaka akapata mtoto. Na mwisho wa siku, je, hii tatizo la kwamba anataka amue ili apate zile mali pia, there's a lot of question to ask yourself and there's a lot of question to be answered from that story. It is what it is, guys. This is KG CHIPANDE. Please make sure you subscribe, like and share this video.